Kufuatia ujenzi wa bwawa la Thwake kaunti ya Makueni uliopo katika mto Athi uliogharimu kima cha shilingi bilioni 82, hofu imeanza kutanda ya maji kutokana na bwawa hilo huenda ikawaathiri wakazi. Hii ni kufuatia madai kutoka mkaguzi wa bajeti anadai kuwa mto huo umechafuliwa na maji taka na kuhakikisha wakazi wanasazwa kutokana na athari za maji taka hayo. Aliyekuwa mbunge wa Yatta Francis Mwangangi ameirai serikali sasa kuangazia upya na kuidhinisha ripoti ya bunge ya mwaka 2016 iliyopendekeza kusafishwa kwa mto Athi.
We are suffering economically, we are suffering socially, we are suffering environmentally as a region because of their inability to implement that parliamentary report. Sijui ni kwa nini wakati inafika ni maendeleo kufike kwa maendeleo ambayo inapaswa kufanya katika sehemu fulani za nchi tunaenda polepole, ikiwa ni sehemu zingine tunaenda haraka haraka. Hiyo that is discrimination. It's not fair. This report should have been implemented long time ago. Hatupaswi kuwa saa hii tunazungumzia hayo maneno ya ati Thika River ni sewerage, ni collection of sewerage. It's very unfair.
Maneno yake akipiga upato na mbunge wa Kangundo Fabian Muli aliyetaja hilo ndo ombi wengi wa wakazi Ukambani wanasubiria, huku Rais Uhuru Kenyatta akizuru eneo hilo wiki ijayo.
Pollution ndio inafanya Ukambani tusiwe na maji. Hatuna plan mzuri ya hiyo, lazima tuangalie mambo ya pollution ya maji ya Ukambani. At least to have a good sanitation way, watu wetu wasiathirike na maji.
Kuna kitu saa hii inalimwa kupitia mto Athi ambayo inapelekwa katika nchi za ng'ambo, na hiyo ni ukosefu wa fedha katika taifa letu, na hiyo ni inapokonya watu wetu mali, kwa sababu if you cannot export then sasa unafanya kazi gani sasa?
Rais Kenyatta anakusudiwa kuzuru eneo hilo na mradi wa bwawa la Thwake ni miongoni mwa miradi atakayokagua.